Bana, mambo vipi Mtanzania? Mimi naitwa Dickens Isaac Mkorongo na hii ni Namareche Television. Moja kwa moja tukiwa tunaenda kuyatazamia kuyaona, au sio bana, kupiga story moja mbili tatu kuhusiana na uwekezaji na maisha. Na leo bana, nikwambie niko na mwanangu sana hapa, tunaenda kuzungumza machache juu ya shughuli anayoifanya na nini ambacho angeweza kuwa inspire baadhi ya vijana ambao wako huko mtaani, wenyewe wanasema kwamba hakuna ajira na vitu kama hivyo. Ungana nasi katika mahojiano haya moja kwa moja, natumaini utapata chochote kitu, au sio bana? I say, inakuwaje?
Shwari brother, mambo vipi?
Kama kawaida, kwema?
Sana. Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Yes, mimi naitwa Dickens, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Ali. My nickname Bayo.
Bayo.
Maarufu Bayo.
Ah, noma sana mwanangu. Kwa nini Bayo?
Yaani hiyo ulikuwa uchezaji mpira yani.
Ah, kumbe mtu wa mpira sana.
Mtu wa mpira yani nafunga mabao ila nasema ah, kweli Bayo.
Na naona umevalia uzi wa Yanga nini fresh.
Daima mbele nyuma mwiko.
Sawa. Sasa bana, naona mwanangu umepoa kwenye chuma yako nini, safi sana.
Yeah.
Kwanza karibu sana kwenye kipindi cha maisha na uwekezaji.
Nashukuru sana, asante sana.
Yes, hopefully kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuvizungumzia leo na tunatamani kufahamu kutoka kwako namna gani ambavyo unaendesha maisha yako katika hii nyanja ya utafutaji, au sio? Bayo, si ndio bwana?
Naam, naam, naam.
Tunataka tufahamu, jua kumekuwa na dhana nyingi sana huko mtaani nini kuhusiana na mishe za kazi nini, watu wengi wanasubiri waajiriwe nini, kazi nzuri nini. Wewe unazungumziaje issue kama hii?
Ya uwekezaji?
Yes, yani kuna vijana ambao wanadai kwamba hakuna kazi mjini nini, alafu hapo tu.
Amna, kazi zipo. Sema vijana wenyewe kujituma ndio tunakuwa slow, tunakuwa nyuma nyuma. Hatupendi kujituma vile kama inavyotakiwa katika jamii.
Sawa. Sasa wewe ulianza lini kuendesha hii chuma au ulipata wapi wazo la kuanza kuendesha hili chuma?
Ah, na nilikuwa nalipenda sana ili wazo kuendesha bajaji muda sana sana. Sasa hivi toka nichukue bajaji na mwaka.
Mwaka na maisha yanaenda fresh.
Maisha yanaenda na familia na mtoto mmoja. Yeah.
Na kwenye suala zima la bajaji hapo hapo tunataka tujikite. Nani anafaa zaidi kuendesha bajaji kibiashara? Yaani sifa za mtu ambaye anafaa kuendesha bajaji kibiashara.
Wapo wengi wanafaa kuendesha bajaji. Bajaji sasa hivi zinaendeshwa hadi na watoto wa kike, wakina mama unakutana nao mjini mwenyewe unashangaa. Da, ni mkubwa anaendesha bajaji? Kikubwa leseni tu na mambo yanatakiwa barabarani yale basi.
Okay. Na kwenye hii swala hili la kwamba bajaji kuna watu wanachukulia hizi kazi kama kazi fulani hivi ambazo ya simple simple kama wanavyosema.
Simple simple.
We hii issue unaichukuliaje au una mtazamo gani juu ya mitazamo ya watu wengine kuhusiana na kazi kama hizi za bajaji?
Hamna brother, kazi ya bajaji kwanza nzuri kwa kuendesha vile, kujituma hivyo njiani. Kwanza kazi ya bajaji haina stress. Kwa unaamka asubuhi mwenyewe mapema, unajikusanyia pesa yako, kipato chako, kama unapiga kidaladala kile cha 500 500, saa 4 saa 5 unapumzika, unasubiri mchana mchana kwanza jua lipoe, unaamsha tena bajaji.
Okay, umezungumza swala la 500 500. Mimi leo nataka nianze kufanya hii biashara ya bajaji. Kuna bosi mimi ananiambia bwana, njoo chukue bajaji.
Bajaji.
Wewe sasa kama mzoefu nipatie mikakati ya kuingia barabarani. Yaani si unajua wazoefu wanakuambia mwanangu, mida fulani hivi usiingie, unaenda kuchoma. Hebu niambie nikiwa na mafuta ya shilingi ngapi, labda naweza kanizalishia shilingi ngapi? Sijui unanielewa eh? Yes, nataka uniambie sasa, labda ukiwa na mafuta 10,000 unaweza ukatengeneza shilingi kadhaa, na kwa mikakati hii na hii na hii na hii.
Yaani barabara yetu kama tuseme huku Kijichi hivi, Kijichi za KM basi nauli yake ni inafahamika kwamba 500 500. Asubuhi unapoamka mapema ndo saa 11 unatia mafuta yako kama lita 5 hivi au 6 hivi. I mean mpaka kwenye saa 5 au saa 6 hivi, sengine mfukoni una 30,000, mafuta bado yapo kidogo. Kwa baadaye unapoamka tena ile mida ukishapumzika saa 5 ile, saa 8 saa 9 unapoingia tena unaongeza lita 3 kwa kufaitia mpaka usiku vile. Kwa ukishamaliza kazi zako zingine una 50,000, 40, Mungu anajalia ni.
So hapo yani hiyo inakuwa ni faida yako au kuna ile ya bosi yenyewe, ndio kipande cha bosi. Kipande cha bosi pana anachukua kama shilingi ngapi, inategemea na bosi.
Inategemea tu na bosi ina nini. I mean baadhi nyingine hesabu inakuwa 15,000, nyingine 20,000, Kwa hiyo inategemea tu na bosi mwenyewe atavyokuambia.
Okay. Sasa bana, bajaji mimi ni miongoni mwa usafiri ambao naukubali. Kwanza unajua joto wa Dar es Salaam, humu full upepo, full kiyoyozi. Kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na vijana wengi kupewa mikopo au kupewa bajaji na matajiri zao, alafu wamekuwa kama hawazitendei haki hizo bajaji, yaani kwamba mtu anapewa bajaji alafu anamaliza mkataba, kisha mkataba hatumuoni nayo tena, yani amepewa lakini hatumuoni nayo tena. Hii inasababishwa na nini hasa? Yani mtu kupewa bajaji alafu kushindwa kufanya kazi au baada yake kuiuza alafu kuchukua tena ya mkopo.
Yaani niseme sijui ni ujinga si upumbavu. Yaani bajaji unatumikia miaka miwili mzima umemaliza mkataba. I mean ile bajaji tena unaiuza, unaenda kuchukua mkopo. Ni upumbavu tu brother. Ni upumbavu, ni ujinga, niweze kufanya hivyo. Ni bajaji ushaimiliki ishakuwa yako. I mean sasa hivi sasa ndio ile unaiweka vizuri kwa mwaka ule uliomalizia ule.
Labda watu wanasema bana, wewe hapa ni hapa kwanza kufuja mali kwanza, si unajua wewe unamwagilia moyo.
Hamna lolote brother, ujinga tu na upumbavu uliojaa kwa vijana.
Wasio wanasema pesa zinatafutwa.
Hamna. Ile bajaji yako sasa hivi ndo najua maintain, sasa hivi naweka 20,000 ya kwangu mimi, sio tena ya bosi. Lakini pale mtu anaona ashamaliza tena anaona namna gani hivi.
Noma sana. Sasa wewe hapo ukipata fedha zako mara nyingi huwa unaziwekeza mahali gani?
Ndio.
Kwa sababu tunafahamu kuna wengine wanaziweka benki, na benki unajua mambo ni mengi, unajua pesa zinaweza zikatumika kwa ajili ya nini, kukopesha watu wengine na kadhalika, hasa katika masuala mazima ya kijamii, si ndio? Wewe huwa unatumia mfumo gani wa kufanya fedha zako zizalishwe au uzalishaji wa fedha zako kuongezeka?
Mimi brother, kwanza nikwambie kitu. Mimi kwanza hapa nilipo nacheza vikoba.
Okay.
Na pesa yangu kidogo inayobaki ndio napeleka benki na akaunti CRDB.
Okay. Kwa hiyo unawashauri vipi vijana ambao wao hata kutumia hiyo mifumo ambayo imewekwa kuwasaidia katika kuhifadhi pesa lakini pia kuzalisha zaidi zile fedha, hawatumii mifumo hiyo, unawaambiaje hawa washikaji?
Mimi bwana naambia ni wasichukulie yale maneno ya vijiweni, yani ile ukicheza vikoba unapeleka pesa vikoba sio na kina mama ile, tuweke pesa vikoba, baadaye ndio tutajua umuhimu wake. Tusikilize maneno mitaani mitaani hivi.
Ya watu. Sawa. So far kumekuwa na story nyingine naona bana. Watu wanasema madereva pikipiki na bajaji wanafujo sana barabarani, sijui na nini. Si unajua zile. Mwingine anambia, mwanangu anapanda bajaji kile bajaji kishandu.
arobaini na tano Stori zipo sana sasa hivi, zipo sana.
Hivi hizo story zipo? Wewe uendeshaji wako upoje?
Mimi uendeshaji wangu wa kawaida tu brother. Ndio maana abiria yangu mimi wananipenda, wananisamini. Kama wana safari zao wanapiga simu mapema tu, bwana Bayo, kesho mapema saa 4 tunaenda Mlimani City, au nasafiri kesho tunaenda Mbezi. Ila vijana sasa hivi ndio kuna hizo 45, 32, akiingia kwenye bajaji akivuta sigara nini, sasa ndo nini ile. Na kwa eti maana kwanza bila yenyewe unapoteza.
Inakuwa haifai.
Bila kuelewi yani.
Okay, sasa Mr. Bayo, kwenye kila kazi kuna changamoto, tunaifahamu hilo. Na inawezekana wengi wanaogopa kuingia kwenye kazi kama hii ya bajaji kwa sababu ya hizo changamoto. Tuambie ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo na unatumiaga njia gani kuzikabili?
Changamoto kwenye bajaji, vyombo vya moto ni nyingi blaza. Mimi nitaelezea changamoto mbili tu. Changamoto ya kwanza, sasa hii bajaji nyingi nyingi, sio masiala. Hata abiria akikupigia simu, bwana saa 7:05 uje nyumbani, wewe ushafika kweli yani. Yaani ukichelewa tu anasamisha bajaji nyingine anaondoka. Wewe tena pale anaomba namba ya simu kwenye ile bajaji, wewe tena akupigia.
Du.
Hii ni changamoto moja kubwa sana. Wewe tunajali sana wateja, muda fulani akisema muda fulani tunafika. Changamoto ya pili bwana, askari tu njiani.
Askari wanazingua sana.
Sana sana.
Hivi wanazingua kwa sababu nyie ndo mnasumbua au wao ndo wanasumbua?
Muda mwingine hata si hatusumbui yani, lakini lazima upigwe mkono yani. Tuwaungie jambo yaende.
Unafikiri katika hizo sababu mbili ambazo umeshakuja kutaja au changamoto, nini kifanyike au wewe huwa unafanya nini kuhakikisha kwamba walau unapunguza kidogo athari zinazotokana na changamoto hizi?
Ndio. Kama hiyo changamoto ya kwa askari, huwa najitahidi sana nisipakize mtu mbele.
Kwanza ukienda kukata pale ile LATRA au smart tuseme, yani inatuelekeza tupakie watu hawa watatu.
Watatu.
Kwa najitahidi sana nisipakie watu wanne mbele, wawe watatu tu nyuma wamekaa.
Sawa sawa. Sasa mimi bwana nataka nichukue chuma kama hii. Hii imesimama ngapi? Kuna kijana naye nadhani anaona hii au kuna bosi tajiri mmoja anaona alafu anasema ah, ile kumbe bajaji inalipa. Mimi nataka nichukue bajaji hapa mpya.
Ndio.
Nipatie ule mtiririko bwana, gharama na zile fedha za mwanzoni mwanzoni katika kuhakikisha kwamba chuma inaingia barabarani.
Bajaji kwa sasa hivi zimesimama. Bajaji sasa hivi milioni 10,500,000 au 800,000 unainunua. Ukishamaliza hapo kuna vibali kama vitatu hivi vya kukata. Sana sana ni bima. Bajaji haiwezi ikaingia barabarani bila bima. Lazima iwe na bima. Kitu chochote kinachotokea, kwanza askari anaangalia bima, bajaji ina bima. Alafu tunakuja kukataa hiyo LATRA ambayo ndio ya usalama barabarani. Unapakia watu watatu sio wanne. Alafu nyingine mapato. Mapato hapo unakata kadi mfuko wako unavyosema, kuna mapato ya miezi mitatu, sita, mwaka, pesa yako tu wewe mwenyewe. Ndio vitu vya barabarani vinakamilika. Na vile havina gharama sana, ni gharama hapo bima tu.
Okay. So mtu ukishakuwa uko na commitment au umejitoa kufanya hii kazi kama sehemu ya kuingizia kipato inalipa kabisa.
Na inalipa kwa sababu bajaji bosi akishakupa anakupa miaka miwili. Miaka miwili kila siku anakuambia ulete 20,000. Ila bajaji sasa hivi hizi namba hii zote hesabu 20, 25 au 30.
Ndiyo.
Lakini hizi za kwetu sisi hizi namba D hizi zilikuwa 20,000. 20,000 kupiga mara mwaka unapata 700,000 kama na laki, milioni 7 kama na 200,000. Mkataba ni miaka miwili, kwa ni milioni 14,400,000.
Ndiyo.
Ya. Kwa pale hela ya bajaji imerudi na bosi mwenyewe kapata faida. Kwa bajaji blaza ni utunzaji tu tuseme. Ukiwa unaijali kazi basi.
Sawa. Bana mtazamaji, tumekuwa tukipiga story hapa na Brother Bayo, mshabiki kindakindaki wa Yanga, lakini pia anajishughulisha na masuala mazima ya usafiri wa bajaji akihakikisha kwamba watu wanatoka mahali fulani kuelekea mahali fulani, si ndio?
Na Sasa poa, shukrani basi.
Umetisha sana mwanangu. Yeah. Sasa bana, wewe mtazamaji wa Namareche Television, nikwambie kwamba katika kitu ambacho unaamua kufanya, hakikisha kwamba unatia nguvu. Juhudi ni za msingi sana. Hakikisha unawekeza. Maisha ni uwekezaji kwa ajili ya maisha yako ya sasa, lakini pia maisha ya baadaye. Tumekwisha kuzungumza machache lakini mazuri kuhusiana na uwekezaji katika bajaji na namna ambavyo bajaji zina operate. Mimi naitwa Dickens Isaac Mkorongo, 201 Alpha Generation. Tukutane kwenye kipindi kingine, tujue nini kinaendelea katika jamii zetu, lakini pia katika mahali ambapo tunaweza tukajihusisha katika uzalishaji na vitu kama hivyo, ili tuwe na maisha mazuri na bora, au sio bana? Endelea kusubscribe, lakini pia kushare, kucomment ili watu wengine waweze kupata ujumbe huu makini. Kwa heri.